Usikilize vizuri neno la Bwana linasema. Karibu.
Naam, neno la Bwana linasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya pili kuanzia mstari wa 15, maandiko yanasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Ndio. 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 Ndio.
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Ndio. Fungu la 16.
Maana chombo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Ndio. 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 Fungu la 17.
Fungu la 17 anasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tupendane. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya pili na ule mstari wa 15, 16 na 17 unatukumbusha jambo la pekee sana. Na jambo hilo linasema ya kwamba msipende dunia wala msipende mambo yaliyomo katika dunia. Na kitu gani kiko katika dunia? Neno la Bwana linasema kwamba katika dunia hiyo kuna jambo la hatari lililoko katika dunia, na jambo hilo la hatari ni nini? Ni tamaa. Tamaa. Yaani ulimwengu huu tunaoishi ni ulimwengu ambao umejaa tamaa. Tamaa ambayo imepelekea wanadamu wasiwe na upendo katika maisha yao. Tamaa ni tabia ya juu kabisa ya Ibilisi, Shetani, ambaye ameuingiza ulimwengu katika machafuko makubwa ya kuondoa upendo wa Mungu ambao alihitaji wanadamu wawe nao. Jioni ya leo nataka nikutangazia kwamba dunia imejaa tamaa na wanadamu wanaalikwa kuikimbia tamaa. Tamaa ni kitu kibaya, kimeleta hisia mbaya katika mioyo ya watu. Tamaa imeleta uadui katika mioyo ya watu. Tamaa imeleta maumivu katika mioyo ya watu. Tamaa imeleta utengano katika jamii. Tamaa imeleta uadui katika familia. Tamaa imeleta mauaji katika mioyo ya wanadamu. Tamaa imebadilisha taswira na mwonekano wa dunia katika mioyo ya watu. Tamaa imeleta uharibifu na uangamivu katika falme mbalimbali katika dunia hii. Tamaa imeleta uharibifu wa kuharibu maadili na malezi ya watoto. Tamaa imeleta uharibifu wa ushirikiano na umoja katika jamii tunayoishi. Jioni ya leo nataka nikwambie, yuko Mungu aliyeandaa upendo wa agape, upendo wa dhati, upendo wa kweli kupitia majuma haya mawili, siku 14, upendo uliopotea, upendo ulioharibiwa unaenda kurejeshwa tena katika mioyo ya wanadamu.
Amen.
Upendo wa kweli, upendo wa Mungu uliotoweka kwa wanawake utarejeshwa. Upendo ulioharibiwa na kuleta tamaa iliyoharibu unaenda kurejeshwa tena katika mioyo ya wanadamu waliopoteza upendo ule Mungu uliyewapatia. Tamaa inayosumbua wanadamu katika dunia hii, ambayo imewafanya kuwa wezi, ambayo imewafanya kuwa wapenda rushwa, tamaa iliyowafanya kufanya mambo mabaya, historia yake inaenda kufungwa kabisa.
Na Mungu anaenda kupanda upendo ulioondolewa katika mioyo ya watoto wake, ili tamaa iweze kufa, waweze kuwa binadamu halisia katika upendo wa Mungu. Upendo huu utakaofanya jamii irudi pamoja. Upendo wa Mungu utakaofanya jamii iweze kurejesha upendo wa kushirikiana na kusaidiana. Lakini pia upendo wa Mungu unaenda kuleta familia ziweze kurudi pamoja. Tamaa ya dunia hii ambayo imeletwa na shetani tusiipatie nafasi katika mioyo yetu, maana tamaa ya dunia hii imesababisha uharibifu mkubwa katika maisha ya watu. Tamaa iliyo
Ambaye ni shetani, lakini bado Mungu ana mpango makini pamoja na watu wake. Ndiyo maana ameamua kutumia neno lake liweze kuhubiriwa, liweze kuwarejesha watu katika upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo, jambo kubwa na la pekee ni hili: unapaswa tu kumwambia Mungu aweze kukusaidia na kuiondoa tamaa ambayo inakusumbua katika maisha yako. Na jioni ya leo Mungu anaenda kuumba upendo halisi katika moyo wako. Jioni ya leo Bwana anaenda kufanya kitu cha pekee sana katika maisha yako, na kitu hicho ni nini? Ni kukupatia upendo wa dhati. Bwana Yesu asifiwe sana, unaochukia mambo mabaya ikiwemo tamaa. Maana tamaa ndicho kiwango cha juu cha tabia ya shetani ya kuleta uharibifu katika dunia hii. Ili tuweze kuwa salama katika ndoa zetu, ili tuweze kuwa salama katika malezi ya watoto wetu, ili tuweze kuwa salama katika jamii zetu, ili tuweze kuwa salama katika koo zetu, ni kuwa na shauku ya kuhitaji upendo wa Mungu tawale katika mioyo yetu, lakini pia na hata kuomba Mungu atupatie nguvu ya kukataa tamaa ya shetani. Wapendwa, katika jioni ya leo neno la Bwana linatukumbusha kuikimbia dunia, kukimbia tamaa za dunia, na tamaa za dunia zimebeba mambo mbalimbali mabaya, na jambo kubwa ambalo utashangaa tamaa inachofanya katika moyo wa mwanadamu ni kujenga chuki juu ya mwanadamu mwenzake. Lakini tamaa ishii hapo. Tamaa inatuongoza katika swala la mauaji. Tunashuhudia watu wakiuawa, wakipoteza maisha kwa kuuawa na wanadamu wenzao, lakini ukifuatilia nini kilichofanya mpaka amuue mwenzake, ni tamaa aliyoiweka katika moyo wake. Lakini tamaa ishii hapo. Tamaa inaleta mafarakano na kutokuelewana katika familia, kati ya baba na mama, kati ya mtoto na baba, kati ya mtoto na mama. Inafikia mahali uadui unakuwa mkubwa mpaka watu wanatengana. Ni kwa sababu ya tamaa. Tamaa mbaya, tamaa mbaya ni tabia ya shetani, siyo tabia ya Mungu. Ni tabia ya Ibilisi anayehitaji kutuangamiza ili tusiweze kuwa na upendo wa kweli kutoka kwa Mungu. Jioni ya leo Bwana anatangaza tangazo kubwa kwa wanadamu wote, na tangazo analolitangaza, wanadamu wanapaswa wapendane. Wanadamu wanapaswa warejeshe upendo uliotoweka katika mioyo yao, na atakayefanya jambo hilo Ni Mungu aliyewaumba kwa sura na mfano wake. Anaita wakina mama wamsogelee huyu Mungu, anaita wakina baba wamsogelee huyu Mungu, anaita vijana wamsogelee huyu Mungu, anaita vijana wa kike na wa kiume wamsogelee Mungu, anaita watoto wamsogelee Mungu ili aweze kuumba upendo ulioharibiwa, aweze kuurejesha, na atakapourejesha ndipo tutakapopata la kweli, tutapata furaha ya kweli, tutapata amani ya kweli, tutapata hitaji la kila kitu katika maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa kurejesha. Hapa lazima ukweli usemwe, hata kama shetani atafanya mbwembwe za aina zozote, zote zitashindwa kwa jina la Yesu. Mungu anatangaza kwa wanadamu wote jioni ya leo ya kwamba anahitaji wanadamu wamsogelee Mungu aliyewaumba ili arejeshe upendo ulioharibiwa katika maisha yao, ili waweze kurejeshewa tabia ya upendo ambayo ni tabia ya Mungu aliyewaumba. Mungu ana mpango makini wa kurejesha upendo katika mioyo ya watu. Mungu ana mpango wa kuondoa tabia ya adui, tabia ya tamaa, ili wanadamu watoke katika chuki, ili wanadamu watoke katika magomvi, ili wanadamu watoke katika utumwa wa mauaji, ili wanadamu watoke katika tamaa ya rushwa, ili wanadamu watoke katika utumwa wa matusi, ili wanadamu watoke katika utumwa wa hasira, ili wanadamu watoke katika utumwa wa mambo mbalimbali mabaya yaliyoharibu. Na njia pekee anayoitumia Mungu kuwarejesha watu wake ni kuwaita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwaita watoke katika tamaa zinazowasumbua katika maisha yao, waje katika upendo unaorejesha tumaini, furaha, amani na utulivu katika mioyo yao na akili zao. Unajua, shetani anachokifanya ni kupanda tamaa katika akili na vichwa vya wanadamu, kwa sababu anajua akili akiikamata anaweza kujenga tamaa zake mbaya katika dunia hii kupitia akili za wanadamu. Na jioni ya leo, jambo kubwa ambalo Mungu anaenda kulifanya katika maisha yako ni kurejesha akili yako katika upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anaenda kugeuza moyo wako kuutoa katika tamaa na kuuleta katika upendo wake wa kweli. Jioni ya leo, ikiwa ni shauku yako, unatamani Mungu akutoe katika utumwa wa tamaa fulani ambayo imekutesa na kukusumbua miaka mingi, nataka nikutangazie jioni ya leo, dawa inapatikana katika viwanja hivi. Nataka nikutangazie kwamba tamaa ya rushwa inaenda kuisha kupitia viwanja hivi.
Amen.
Tamaa ya mauaji inaenda kuisha kwa jina la Yesu jioni ya leo.
Amina.
Tamaa ya hasira inaenda kukomeshwa jioni ya leo. Tamaa ya kijicho inaenda kuhamishwa kabisa katika moyo wako jioni ya leo.
Amina.
Tamaa ya ukali inaenda kuondolewa kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tamaa ya kupenda fedha inaenda kuondolewa katika moyo wako jioni ya leo. Tamaa ya kuona mwenzako hafai inaenda kuondolewa jioni ya leo.
Amen.
Neno la Bwana linatukumbusha jioni ya leo, tupendane, tusichukiane.
Tupendane, tusichukiane. Maana mpango wa Mungu kwa wanadamu wote ni kupendana, sio kuchukiana, sio kuuana, sio kufanyiana mambo mabaya. Kusudi na mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu ni kupendana. Kama unaona kuna shida katika moyo wako wa kutokumpenda mwenzako, ujue tamaa ya dunia hii, tamaa ya shetani inakuandama katika maisha yako. Kama una tamaa ya kumfanyia kitu kibaya mwenzako, tamaa ya shetani inakuandama, tamaa ya ibilisi inakuandama. Lakini Mungu wako aliyekuumba anakupenda, anatamani jioni ya leo aweze kuondoa tamaa hiyo mbaya inaleta uharibifu mbaya katika moyo wako, jamii yako, ukoo wako, familia yako. Mungu hapendi watu tuishi katika tamaa ya kutendeana mabaya. Mungu anataka tuishi katika upendo, na upendo huo ambao Mungu anataka tuwe nao hautokani na sisi kwa nguvu zetu, unatokana na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatoka kwa Mungu pekee aliyekuumba kwa sura na mfano wake. Ikiwa jioni ya leo unasema mimi nataka ushindi wa kutoka kwenye tamaa inayonisumbua katika maisha yangu, ninataka nipate nguvu ya kupata upendo wa kweli kutoka kwa Mungu, nafasi iko wazi kwa ajili yako jioni ya leo. Ikiwa unasema Mungu nisaidie niweze kuwa na upendo wa kweli, niweze kuwa na upendo wa kweli katika maisha yangu, nisiwe na chuki zisizokuwa na sababu, nisiwe na ugomvi usiokuwa na sababu. Jioni ya leo mizigo yote ya tamaa Mungu anaenda kuitua jioni ya leo katika mioyo ya wanadamu walioharibiwa na tamaa ya dunia hii. Mungu anaita watu wake aweze kuwatua mizigo ya tamaa katika mioyo yao. Ikiwa ni shauku yako, unahitaji Mungu wa mbinguni aliyekuumba aweze kutua tamaa hiyo, unaweza kusimama hapo ulipo na ukimwambia Mungu, naomba unisaidie tamaa hii inayonisumbua katika maisha yangu iweze kukoma, siitaki, maana imesababisha nimebaki kwenye jangwa la upweke peke yangu kwa sababu ya tamaa mbalimbali zinazoniandama katika maisha yangu. Maana tamaa zote mbaya zinazopeleka wanadamu kufanya mambo mabaya ni tabia za shetani. Jioni ya leo amua kufanya urafiki na Mungu akupatie upendo wa kweli. Jioni ya leo amua kumkataa shetani na tamaa zake, ili uweze kuwa huru na Mungu aweze kuumba upendo katika maisha yako. Ikiwa ni shauku yako, unahitaji kubadilishwa moyo wako, unahitaji kubadilishwa mawazo yako, unahitaji kubadilishwa nia yako, uweze kuwa na upendo unaotoka kwa Mungu. Nyosha mkono wako juu na ukimwambia Bwana, ninaomba ubadilishe maisha yangu yaweze kuwa na upendo wa kweli, na tamaa zote zinazoniandama zishindwe kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, fumba macho hapo ulipo tuweze kuomba. Baba mtakatifu, mfalme wa amani, Mungu mkuu unayewajali watoto wako katika dunia hii, jioni ya leo tunatangaza jina lako katika viwanja hivi, na kwamba tunaomba utupatie ushindi wa kushinda tamaa zote mbaya katika mioyo yetu. Baba, ukaumbe moyo wa nyama, moyo wa upendo ambao hauna uadui, ambao hauna chuki, ambao hauna uhasama, ambao hauna mauaji, Nafasi ya kuweza kutuambukiza tabia zake mbaya za chuki hatuzitaki katika maisha yetu, bali tunataka upendo wa kweli ambao umeuahidi ya kwamba utatupatia. Tunaomba kwa majuma haya mawili, siku 14, wanadamu wote wakarejeshewe upendo ili waweze kupona na waweze kuikimbia dunia hii na tamaa zake, ili waweze kufaa kwa ajili ya kuwa binadamu bora watakaounda familia bora, watakaokuwa na jamii bora, watakaokuwa na ukoo bora, watakaokuwa na mafanikio bora yaliyojengwa katika upendo na sio chuki. Tunaamini jioni ya leo unaenda kufanya jambo kubwa kwa kila mmoja wetu aliyesikia ujumbe huu. Tunaomba tupatie kesho nafasi ya kuja tena katika viwanja hivi ili tukaisikie sauti yako ya kuumba upendo katika mioyo yetu, tuweze kuwa binadamu tuliobadilishwa na Mungu katika maisha yetu, na tuweze kuwa mabalozi wa upendo katika dunia hii, na chuki ikashindwe kwa jina la Yesu katika maisha yetu. Ndivyo ninavyoomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina.